Même si nous sommes ici en Tanzanie, à Dar es Salaam,
Hata jinsi tulivyokuja hapa Tanzania, Dar es Salaam,
avec notre thème, le sacerdoce,
sisi tumekuja hapa na somo letu la ukohani.
si nous ne sommes pas des entrepreneurs, des travailleurs acharnés,
Sisi tusingekuwa wafanyakazi, wabunifu, wajasiriamali,
on ne saura pas tenir cette conférence.
na sisi tusingekuwa na hili kongamano hapa,
C'est parce qu'il y a des femmes entrepreneurs,
kwa sababu kuna wanawake wajasiriamali na wakina baba wajasiriamali na wakina mama wanaofanya kazi,
des hommes entrepreneurs, des femmes travailleurs, bale bote ambao walijiunga juu tuye tufanye hiyo kazi.
wote ambao wameungana na sisi tuje tufanye kazi hii.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana awabariki sana.
Amen.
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 Hallelujah.
Comment réussir dans l'entrepreneuriat?
Tunawezaje kufaulu katika ujasiriamali?
La chose la plus importante dans l'entrepreneuriat,
Kitu cha muhimu sana katika ujasiriamali kwanza ni kujifunza masoko.
c'est l'étude du marché. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ce qui est essentiel dans l'entrepreneuriat, c'est l'étude du marché.
Kitu cha kwanza na cha muhimu sana katika ujasiriamali, jifunze kwanza soko la kitu unachotaka kukifanya.
Cela te permettra d'éviter les risques.
Na hiyo hapo itakusaidia au itakunusuru kuingia kwenye hasara.
On ne fait pas l'entrepreneuriat au hasard.
Hauwezi ukajifanya mjasiriamali kwa bahati mbaya.
Tu dois étudier le marché.
Lazima upate na muda wa kusoma masoko ya kitu unachotaka kukifanya.
Là, nous disons la loi de l'offre et de la demande.
Hapo ndipo tunaposema sheria ya kununua na kuuza.
Amen.
Haleluya.
Si tu veux entreprendre,
Ukitaka kuwa mjasiriamali,
tu dois savoir que l'entrepreneuriat a des risques.
unatakiwa ujue hatari ya kila biashara unayotaka kufanya
Et ces risques,
na hatari yake.
c'est ça l'entrepreneuriat.
Hiyo hatari ndio ujasiriamali wenyewe, kwa sababu pia unahatarisha maisha yako, unahatarisha pia pesa yako, unahatarisha kila kitu.
Tu risques ta vie, tu risques tes finances, tu risques tout. Amen.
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 Haleluya.
Pour mieux
Ili ufanye vizuri,
étudier le marché.
anza kwanza kusoma mazingira ya biashara yako.
Qu'est-ce que tu vas faire dans la société où tu te trouves?
Wewe unafanya kitu gani katika jumuiya unapoishi?
Quels sont les besoins dont les gens de ta société en ont besoin?
Mahitaji yapi katika maeneo unakoishi au katika jumuiya yako?
Amen.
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 Haleluya.
Je ne serai les minutes vraiment,
Najua kwamba muda wangu unakimbia. Let's just go ahead. Tuendelee.
mais les atouts et les valeurs.
Kale tunataka kuangalia sasa umuhimu, vitu vya muhimu na vitu vya thamani kwenye ujasiriamali.
Un entrepreneur, la première des choses, c'est un visionnaire.
Mjasiriamali, jambo la kwanza, huyu mtu ni mtu aliyekuwa na maono.
Amen.
Amen.
Quelle est ta vision?
Wewe una maono gani?
Je vais vous donner juste une illustration.
Nitakwenda kuleta mfano mmoja tu. Hai.
Nous sommes venus ici à Dar es Salaam
Sisi tumekuja hapa Tanzania, Dar es Salaam.
avec l'apôtre Nyeka Gustave,
Tumekuja na Mtume Nyeka Gustave
avec le ministère Ministry Nyeka Gustave International.
pamoja na huduma hii ya kimataifa ya Nyeke Interna ya kimataifa.
Notre pasteur, notre représentant,
Yeye mchungaji wetu au mwakilishi wetu, yeye ndiye mbeba maono.
c'est lui le visionnaire. C'est lui l'entrepreneur.
Yeye ndiye mjasiriamali wa kwanza.
Nous, nous sommes ses travailleurs.
Sisi ni wafanyakazi wake.
Amen. Hein?
Amen.
C'est lui qui a la vision de ce ministère.
Yeye ndiye aliyebeba maono ya huduma hii.
Et il connaît l'objectif.
Na yeye anajua atupeleka wapi.
Et comme objectif qu'on nous a dit depuis le début,
Kama walivyotueleza kwamba malengo walituambia mwanzoni,
faire de l'Afrique une Bible.
kufanya Afrika nzima kuwa na Biblia moja.
Alors, c'est pourquoi lui, c'est le visionnaire.
Ndio maana yeye kama mbeba maono na maono alionao
Et l'objectif qu'il a, faire de l'Afrique une Bible.
ni ya kufanya Afrika nzima Biblia moja.
C'est pourquoi je te dis aussi ce matin,
Ndio maana nakwambia hivi asubuhi ya leo,
un entrepreneur, c'est un visionnaire.
na huyu mwenye maono au huyu mjasiriamali ni mtu mwenye maono.
Tu dois avoir la vision.
Lazima uwe na maono.
Tu ne dois pas entreprendre vaille que vaille.
Hawezi tu kajiingiza tu kwenye biashara bure.
Tu dois avoir une vision des choses avant d'entreprendre.
Lazima uwe na maono ya kitu kabla ya kujiingiza kwenye biashara.
C'est alors que tu réussiras.
Hapo ndipo utakapofanikisha.
Amen. Hein?
Amen.
Puisqu'il y a des risques.
Kwa sababu kuna hatari.
Tu dois avoir des objectifs
Unatakiwa uwe na malengo ili upate kufaulu.
afin que tu réussisses. Amen.
Amen.
La deuxième des choses, c'est la discipline.
Kitu cha pili, lazima uwe na nidhamu.
Amen.
Amen.
Ne sois pas juste motivé,
Wewe usiwe tu mtu mwenye shauku, lakini uwe mtu mwenye nidhamu.
mais sois discipliné. La motivation nous pousse à commencer,
Najua kwamba tunapokuwa na shauku au tunapokuwa na uhamasishaji fulani wa kufanya kitu tunaanza,
mais la discipline nous maintient dans le travail.
lakini nidhamu inatuthibitisha katika kitu tunachokifanya.
Tu peux être motivé.
Unaweza kawa na shauku ya kufanya kitu.
On va te dire que si tu vois ça, le ventilateur, on le vend comme ça, comme ça. Ça, c'est la motivation.
Kuna mtu anaweza akakwambia ukinunua tu feni hii ukaipeleka unatajirika, unaweza ukapata shauku.
Mais la discipline va te maintenir.
Lakini kinachoweza kukuthibitisha katika hiyo biashara ni nidhamu, na nidhamu ndio itatengeneza jina lako.
La discipline va te donner un nom. La discipline tu vas monter des levels, c'est à cause de la discipline.
Ninakwambia utakwenda hatua kwa hatua kwa sababu ya nidhamu.
Tu dois discipliner ton corps.
Lazima uwe na nidhamu ya mwili wako.
Un entrepreneur, c'est quelqu'un en bonne santé.
Mjasiriamali ni mtu mwenye afya njema.
Tu dois avoir une bonne hygiène de vie.
Lazima uwe pia na maisha ya usafi wa mwili.
Un entrepreneur ne mange pas n'importe quoi.
Mjasiriamali sio mtu wa kula kula barabarani ovyo, anakula kila kitu.
Un entrepreneur ne fait pas comme tout le monde.
Mjasiriamali yeye hafanye kama watu wote wa kawaida.
Tu dois avoir une bonne hygiène de vie.
Lazima uwe na maisha masafi ya kujua unakula nini na unavaa nini.
C'est pourquoi la Bible nous dit, j'aime que tu prospères à tous égards.
Ndio maana Biblia inasema ninapenda katika hatua zote,
Comme prospère l'état de ton âme.
kama vile unavyoendelea katika nafsi yako.
Chère femme, chère femme, cher éminent homme de Dieu, soyons disciplinés.
Ndugu zangu wanawake na watumishi wa Mungu, lazima tuwe na nidhamu.
Tu dois être en bonne santé pour mieux entreprendre.
Lazima utunze afya yako ili ufanye biashara yako vizuri.
C'est primordial.
Nakwambia kwamba hiki ni kitu cha kwanza.
Sans une bonne santé, tu ne peux rien faire.
Bila kuwa na afya njema huwezi kufanya chochote.
Tu ne sauras même pas contrôler tes activités.
Na wewe mwenyewe hautaweza hata pia kuangalia biashara zako.
Amen. Hein?
Amen.
Tu dois éviter les émotions.
Lazima uwe makini sana na shauku.
Amen, chère femme.
Amen, wanawake.
Je parle aux femmes.
Ninaongea na wanawake.
Est-ce qu'il y a des femmes en ce lieu?
Kama kuna wake mahali hapa mpige makofi.
Kama kuna wanamke mupike vikelekele.
Ninasema piga makofi na vigeregere kama wapo wakina mama.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Le troisième point, un entrepreneur, c'est un créatif, doit être créatif.
Na jambo la tatu, mjasiriamali anatakiwa kuwa mbunifu.
Amen. Hein?
Amen.
Les choses évoluent.
Unajua vitu, kuna maendeleo sasa yanayoenda.
Tu ne dois pas rester statique.
Hautakiwi ubaki tu na mifumo ile ya kizamani.
Si toi, tu avais commencé avec les billes, on dit ici en Swahili, lenga lenga, muchicha.
Kama wewe ulianza kuuza mchicha tu, umebaki kwenye mchicha tu.
Tu ne dois pas rester dans les muchicha.
Unaweza kuanza na mchicha lakini usibaki milele kwenye mchicha.
Inabidi uko unaenda, comme la Bible nous dit, j'aime que mon serviteur prospère.
Inatakiwa uendelee, usonge mbele kama Biblia inavyosema, mtumishi wangu ataendelea, atainuka, atainuka juu.
Mon serviteur montera. Mon serviteur s'élèvera. Tu dois aller de gloire en gloire, de succès en succès.
Lazima uende hatua za sifa na sifa, uendelee katika mafanikio juu ya mafanikio.
C'est-à-dire, tu dois être créatif.
Maana yake unatakiwa uwe mbunifu.
Amen. Hein?
Amen.
Ne sois pas là-bas juste seulement fauché quelque part avec quelque chose que tu avais commencé. Oh, c'est ce que moi je sais. Non.
Usiwe mtu wa kusema mimi nimeanza na mikate, wanangu wamesomea kwenye mikate, mimi nakufa kwenye mikate sababu nilianza na mikate. Unaanza, lazima uelekee mahali.
Amen.
Amen.
Je vais vous parler de l'histoire de Ruth.
Nitakwenda kukupatia mfano au historia ya Ruth.
Ruth, quand elle était avec Naomi,
Ruth wakati alikuwa Naomi,
Naomi avait pressé Ruth de le laisser, qu'elle rentre dans son pays, Moab.
na Naomi alikuwa amemsihi Ruth amwache aondoke arudi katika nchi yake ya Moabu.
Mais Ruth n'a pas abandonné Naomi.
Lakini Ruth hakukubali kuachana na Naomi.
Ce qui est bien avec Ruth,
Unajua kitu ambacho ni kizuri na Ruth,
elle est arrivée dans la ville de Juda,
alifika katika mji wa Yuda
elle est partie glaner.
na akaenda kule akaanza Kupalilia.
C'est ça un entrepreneur.
Huyu ndiye mwanamke mjasiriamali.
Chercher à créer.
Tafuta namna ya kubuni.
Elle est partie glaner dans le champ de Boaz.
Alienda kwanza kupalilia katika shamba la Boazi.
Et quand elle est partie glaner,
Alipoanza kupalilia,
c'est alors qu'elle a trouvé Boaz.
hapo ndipo alipokuja kumpata Boazi.
Entreprenez, chère femme.
Wanawake wenzangu, tuwe wajasiriamali.
Entreprenez, cher homme de Dieu.
Watumishi wa Mungu, tuwe wajasiriamali.
Lèvons-nous pour entreprendre.
Tusimame kwa ajili ya kufanya biashara.
Créons. Amen.
Tubuni vitu vya kufanya.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Tu dois être créatif.
Lazima uwe mbunifu.
Notre pasteur nous dit toujours,
Baba yetu anatuambia tu.
avoir un business, je ne sais pas si tu vas trop avancer.
Anasema kwamba kuwa na biashara sijui kama utaenda sana mbele.
C'est ça même mukazi ya biashara, papa.
Ndivyo ilivyo kwenye biashara.
Kama unabakia na kitu kimoya uendelee.
Kuwa tu na biashara moja huwezi ukaendelea.
Tu dois avoir plusieurs sources de revenus.
Lazima uwe na vyanzo vya kutekea uchumi tofauti.
Sois créatif.
Unatakiwa uwe mbunifu.
Sois créative.
Uwe mbunifu.
Amen.
Amen.
Amen. Hein?
Amen.
Le quatrième point, je vais parler sur le courage et la persévérance.
Jambo la nne sasa nitaongea katika kusonga mbele na kuwa na bidii katika kile kitu unachokifanya.
Un courageux, c'est un peureux qui avance, dixit l'apôtre Nieka.
Yule mtu ambaye ana bidii ni mtu mwenye oga anayesubutu kusonga mbele.
L'indépendance financière, c'est pas donné aux gens qui sont faibles. Hein?
Kuwa na uhuru wa kiuchumi hakupewi na watu ambao ni dhaifu.
Si tu veux être indépendamment financier,
Ukitaka kuwa na uhuru wa uchumi, lazima uwe mtu ambaye una bidii.
tu dois être courageux. Tu dois avoir la persévérance.
Lazima uwe mtu ambaye unasonga mbele.
Je vous ai dit au départ que l'entrepreneuriat, c'est un risque.
Niliwaambia hapo mwanzoni kwamba ujasiriamali ni kuchukua hatari.
Ne pense pas que tu vas commencer aujourd'hui et aller comme ça.
Usifikiri kana kwamba utaanza leo alafu ukasonga mbele tu moja kwa moja.
Tu dois aussi avoir, il y a des risques, tu peux tomber.
Kunatakiwa pia na wewe pia kuingia kwenye tahadhari, kwa sababu pia unaweza pia ukapoteza paka mtaji wako.
Tu peux perdre le capital. Tu peux perdre tes finances.
Unaweza ukapoteza mtaji wako.
Tu peux perdre même tes pieds.
Unaweza ukapoteza hata miguu yako.
Tu risques ta santé.
Maana yake hata afya yako inaingia hatarini.
Mais cela ne te permet pas de rester par terre.
Lakini kwa sababu ya hayo isiwe chanzo cha kukufanya ukae bure, ubaki ndeke,
Tu dois te lever. Utapumputa, utashimama, unaendelesha.
alafu utabaki hivyo hivyo, unaondoka, unasimama na unasonga mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Les grandes réussites sont les résultats de plusieurs essais.
Kwamba mafanikio makubwa ni matokeo ya kujaribu mara kwa mara.
Amen. Hein?
Haleluya.
Amen, chère femme.
Amen wapendwa.
Je sais que tu as risqué, tu es venu jusqu'ici. Peut-être tu as un capital.
Ninajua kwamba umehatarisha maisha yako, umekuja hapa, labda umekuja na mtaji wako fulani.
Peut-être tu vas rentrer avec ces histoires, mais ça ne peut pas tourner comme tu le voulais.
Wakati mwingine vitu ambavyo unapanga kununua labda havitakwenda jinsi ambavyo umepanga wewe.
Je t'en supplie, non.
Mimi ninataka nikusii, wewe usifwe moyo, wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele.
N'abandonne pas. Persévère encore. Persévère. Persévère. Amen. Hein?
Haleluya.
Tu dois persévérer. Pourquoi?
Lazima usonge mbele. Kwa sababu gani?
Pour être financièrement libre.
Ili ufikie hatua ya kuwa na uhuru wa kiuchumi.
Puisque si tu abandonnes, tu vas vivre dans la dépendance.
Kwa sababu ukikata tamaa, maana yake utakuwa na maisha tegemezi.
Il faut éviter la dépendance financière.
Lazima tuepuke kabisa maisha tegemezi.
Évitez la dépendance financière, jeune femme.
Epuka maisha tegemezi, nini wa mama mabinti.
La dépendance financière ne te rendra pas belle tellement.
Uhuru wa kiuchumi hautakufanya uwe mrembo sana.
Amen. Hein?
Amen.
Puisque tu peux demander l'argent à ton mari.
Kwa sababu unaweza kamuomba, ukimwomba, unaweza kumuomba mume wako pesa.
Anakwambia nina mambo mengi.
Na yeye unamwomba pesa anakuambia nina mambo mengi ya kufanya.
Mais si tu as ton argent propre,
Lakini ukiwa na pesa yako mwenyewe, wewe mwenyewe utatumia, utanunua vifaa vyako na utakuwa mrembo kwa sababu unanunua kwa pesa yako mwenyewe.
tu te feras jolie, belle. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Persévère même si c'est difficile.
Wewe songa mbele hata kama ni vigumu kiasi gani.
Puisque l'entrepreneuriat, c'est pas facile.
Kwa sababu ujasiriamali si kitu rahisi, ni kuchukua hatari kubwa sana.
C'est un grand risque. Pour te donner un nom, tu dois risquer.
Ili upate kuwa na jina lazima uhatarishe maisha.
Regarde Ruth qui est partie dormir au pied de Boaz.
Tazama vile Rutu alikwenda kulala miguuni pa Boazi, na yeye alitahadharisha maisha yake.
Elle a risqué. Mais aujourd'hui, on parle d'elle.
Lakini leo tunaongea kuhusu Ruth kwa sababu alitahadharisha maisha.
C'est parce qu'elle a risqué. Amen. Hein?
Sema amen.
Évitons la dépendance financière, chères femmes.
Jamani, tuepuke sana masuala ya kuomba omba, kutegemea tu watu wakupe.
Disons même à nos jeunes filles
Tuambie hata mabinti zetu wajifunze kutengeneza pesa.
qu'elles entreprennent. Le fait qu'elles sont pressées dans le mariage,
Wakati mwingine wanakuwa na haraka kuingia kwenye ndoa,
elles arrivent même à avoir de mauvais choix.
wanafikia hatua hata ya kuchukua au kuchagua wanaume ambao hawafai.
Quand tu es libre financièrement, tu seras aussi libre de faire ton choix.
Lakini ukiwa na ule uhuru wa kiuchumi, unaweza kuwa na ule uhuru wa kusema unamtaka au usimtake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
L'entrepreneuriat n'a pas d'âge. Hein?
Nakwambia kwamba ujasiriamali hauna umri.
Ayez seulement le courage.
We uwe tu mtu wa bidii.
Ayez seulement la persévérance.
Uwe mtu wa bidii na wa kusonga mbele.
J'ai aimé notre maman, elle est parmi nous.
Ninapenda sana mama yetu ambaye yuko katikati yetu.
Non. Elle disait à Papa Placide, mais elle c'est un médecin.
Yeye alikuwa anamwambia Baba Placide kwa sababu yeye ni daktari.
Asema mimi nitauza camion ya mbao.
Akasema kwamba mimi nitanunua truck.
C'est-à-dire l'entrepreneuriat n'a pas d'âge.
Maana yake ujasiriamali hauna umri.
C'est juste risquer.
Ni kuchukua tu hatari.
Tu dois seulement risquer pour atteindre tes objectifs.
Lazima uhatarishe maisha yako ili ufikie nini?
Ne vois pas tout ce qui va se passer, mais regarde l'objectif.
Malengo. Wewe usiangalie changamoto za hapa na pale, angalia malengo yako.
Même si tu tombes, relève-toi.
Hata kama unadondoka, inuka tena.
J'aime le célèbre Thomas Edison, le célèbre qui a fait l'ampoule.
Nina msifu sana huyu mtu ambaye ni maarufu sana, alitengeneza balbu.
Il est en train de dire, je n'ai pas échoué,
Alisema ya kwamba sijashindwa,
mais j'ai trouvé des milliers de façons
lakini nilijaribu mara elfu.
qui ne fonctionnent pas.
Nilijaribu na hakuna kitu kilichokwenda vizuri.
Et il a fait plusieurs fois, 99 fois il avait échoué.
Kwa sababu alijaribu mara kadha wa kadha, na wakati mwingine alikuwa ameshindwa.
Mais quand il a réussi,
Lakini alipokuja kushinda,
les 99 fois, il a dit que je n'ai pas échoué.
alipokuja kufanya vizuri akasema wow, sijashindwa, nimeshinda.
J'ai juste trouvé des milliers de façons. Amen. Hein?
Amen.
Il ne faut pas voir l'échec, voir les objectifs.
Wewe usiangalie kushindwa kwako, lakini angalia malengo yako, uyaone kwa mbali, kwa sababu wewe ni tai.
Vois trop loin. Tu es un aigle. Amen.
Haleluya.
Et le cinquième point, c'est la gestion.
Na jambo la tano ni namna gani ya usimamizi, kusimamia biashara yako.
Ya kuchunga pesa. Un entrepreneur, c'est quelqu'un qui doit avoir une bonne discipline de l'argent.
Aha, mjasiriamali anatakiwa awe na nidhamu ya pesa.
Tu dois éviter des dépenses inutiles.
Unatakiwa uepuke kabisa kutoa pesa ovyo.
Tu ne dois pas faire tout.
Utakiwe kufanya kila kitu.
Hautaona paka inatokelea na mie nikuwe nayo.
Sio mpaka kila kitu kinachotokea unasema na mimi niwe nacho.
Tu ne dois pas te conformer à celui qui est en train de manger ses récoltes.
Wewe hauwezi ukafananishwa na yule anayekula paka mbegu.
Toi, tu es en train de faire la semence.
Hauwezi kufananishwa na yule anayekula mazao, lakini wewe uko unatengeneza mbegu kwa ajili ya kupanda.
Amen. Hein? Mimi nasemaka shitishikake. Siwezi kutishika.
Ya huwa anasema mimi sitishiki.
Kama hata unatembelea gari nene zaidi,
Haijalishi wewe unatembeza gari aina gani.
siwezi kwenda kubeba mtai wangu nikautie juu nikuwe na mie na gari. Amen.
Sitachukua mtaji wangu na mimi nifanane na wewe, hamna.
C'est ça la gestion.
Njoo usimamizi.
Amen. Hein?
Amen.
Tu dois voir vraiment, tu dois bien gérer tes finances.
Lazima uwe msimamizi mzuri wa rasilimali pesa zako.
Éviter les émotions.
Tuepukane kabisa na shauko, shauko.
Les émotions nous poussent, surtout nous les femmes,
Shauko, shauko mara nyingi sisi wakina mama.
à dépenser.
Huwa inatupeleka kabisa kwenye kutoa pesa ovyo.
Amen. Hein?
Amen.
Aka kalitokelea na mimi nikuwe nako.
Unaona hiki kinatokea, unasema lazima na mimi niwe na hiki.
Amen.
Amen.
Amen, femme influente.
Amen. Wakina mama washawishi.
Tu dois savoir épargner.
Lazima ujue namna gani pia Ya kutenga pesa.
Amen. Amen.
Amen.
Tu dois épargner.
Lazima utenge pesa.
Si tu n'épargnes pas, tu n'iras pas trop loin.
Sio mtu wewe, kama sio mtu ambaye unaweza kutenga pesa pembeni, hauwezi kaenda mbele.
Cet argent que tu épargnes, c'est ce que tu dois encore investir.
Hiyo pesa unayotenga pembeni ndiyo pesa ambayo inakwenda kwenye uwekezaji wako.
L'épargne n'est pas faite pour manger.
Na kuambia kwamba unapotenga pesa au saving account haipo kwa ajili ya wewe kula.
L'épargne n'est pas faite pour t'habiller.
Hauwezi kutenga pesa pembeni alafu baadaye unaanza kununua vazi.
L'épargne, c'est pour réinvestir.
Kwa hiyo unapotenga pesa pembeni ni kwa ajili ya nini? Uwekezaji.
Amen.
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 Le sixième point,
Na jambo la sita,
tu dois vivre une vie d'alignement.
unatakiwa uishi maisha yaliyonyoka,
Une vie de crainte de Dieu.
maisha ya kumcha Mungu.
Nous sommes des chrétiens.
Sisi ni Wakristo,
Nous devons vivre selon l'alignement, selon les principes divins.
lazima tuishi maisha yaliyonyoka kulingana na kanuni za kimungu.
Amen.
Sema amen.
Paul est en train de dire tout m'est permis, mais tout n'est pas utile.
Mtume Paulo anasema kila kitu unaruhusiwa kufanya, lakini kila kitu hakina thamani kwangu.
Être entrepreneur ne te pousse pas à commettre des erreurs.
Kuwa mjasiriamali haikusukumi wewe kufanya makosa.
Être entrepreneur ne te pousse pas à entrer dans les sectes pour gagner.
Kuwa mjasiriamali haikusukumi wewe kuingia katika makundi ili ufanikishe.
Être entrepreneur ne te pousse pas à voler.
Kuwa mjasiriamali si sababu ya kuwa mwizi.
Sois chrétien.
Uwe Mkristo.
Sois chrétien.
Uwe Mkristo.
Montre-toi que tu es chrétien.
Wewe onyesha watu kana kwamba wewe ni Mkristo.
Amen. Hein?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Comme la Bible est en train de dire dans Job 22, 28,
Kama Biblia inavyosema katika Ayubu 22:28.
à tes résolutions répondra le succès.
Come on again.
À tes résolutions répondra le succès.
Ya katika mipango yako yote utaumbulia kupata mafanikio,
Sur tes sentiers brillera la lumière.
na katika njia zako utamunikiwa na nuru ya Bwana.
Amen, chère femme.
Amen, wakina mama.
Quand je parle de rester dans la parole de Dieu, c'est-à-dire rester dans le principe de Dieu.
Ninaposema ubaki katika neno la Bwana, ninamaanisha kana kwamba ukae kuzingatia kanuni za kimungu.
Tu dois donner tes offrandes.
Lazima uwe mtu unayetoa sadaka.
Tu dois donner tes prémices.
Unatakiwa kutoa malimbuko.
Tu dois donner aussi ta dîme.
Unatakiwa kutoa fungu la 10.
Amen. Hein?
Sema amen.
Quand je parle de ça, je vais vous donner mon petit témoignage.
Na ninapoongea hivi napenda nikupatie kidogo shuhuda yangu moja.
J'avais un petit capital.
Mimi nilikuwa na mtaji mdogo sana.
Je suis partie à l'église.
Nikaenda kanisani.
Arrivé là-bas, on nous a dit, nous allons nourrir l'homme de Dieu.
Wakatuambia kwamba lazima tumtunze mtumishi wa Mungu.
J'avais ça 50 $.
Nilikuwa na dola 150.
J'ai donné ça.
Nikatoa dola 100.
Je devrais rentrer chez moi.
Ilibidi nirudi nyumbani kwangu.
En route, le diable maintenant me prêchait.
Njiani sasa shetani akaanza kunifunza.
Sasa wewe shutachomba.
Akaniambia sasa hapo umeanguka kabisa, umefilisika.
Amen. Hein?
Haleluya.
Je suis partie.
Mimi nikaendelea.
Mon mari savait que j'ai ça 50 $.
Mume wangu bado alikuwa anajua ya kwamba nina dola 150.
Je vendais les unités.
Mimi nilikuwa nauza vocha.
Mais j'étais dans un bon quartier.
Lakini nilikuwa nakaa maeneo mazuri.
Dans ce quartier, il y avait la MONUSCO.
Na katika maeneo nilikuwa naishi walikuwepo Umoja wa Mataifa.
Je vendais les unités, c'était écrit là à la barrière, vente des unités.
Nilikuwa nimeandika kwenye geti langu kwamba hapa wanauza vocha. Akaniuliza kwamba hamjanunua vocha?
Tu n'as pas encore acheté les unités. Je vais acheter avec quoi?
Nikasema nanunua na nini?
J'avais peur.
Mimi nilipata hofu.
Mais Dieu est fidèle.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Dieu est fidèle.
Mungu ni mwaminifu.
Dieu reste fidèle.
Mungu anabaki kuwa mwaminifu.
J'ai juste entendu à la porte, on toquait à la barrière.
Nikasikia tu kwenye geti wanagonga.
Je suis partie ouvrir.
Nilikwenda kufungua geti, nikaona kijana fulani akaingia.
J'ai vu un jeune garçon qui entre. Il m'a dit, on est...
Wanatafuta vocha kwa watu wa Umoja wa Mataifa.
Il m'a donné le numéro.
Akanipa namba.
Chaque numéro, je devais envoyer 100 $, 100 $, 100 $, 100 $.
Kila namba ilibidi niwawekee vocha za dola 100, dola 100, dola 100, dola 100.
J'avais 7 numéros.
Mimi nilipewa namba 7.
Et dans un numéro, il y avait 15 $ comme bénéfice.
Na kila namba nilikuwa napata Faida ya dola 15.
Regarde la bonté de notre Dieu.
Tazama wema wa Mungu wetu.
Amen.
Sema amen.
J'ai donné, j'ai mis 100 dollars, 100 dollars dans chaque carte.
Nikaweka dola 100, 100, 100 katika kila si namba ya simu.
J'ai gagné 105 dollars.
Nikapata hapo moja kwa moja dola 105 kabla mume wangu hajarudi.
Avant que mon mari revienne. Ce n'était pas terminé par là.
Haikuishia hapo muujiza.
C'était déjà un contrat.
Tayari nilikuwa nimepata mkataba.
Ils m'ont laissé ces numéros.
Wakaniachia namba zao.
Et j'ai commencé à le faire.
Nikaanza kufanya hivyo kila wakati wanapohitaji.
Donc, ils peuvent seulement me sonner et me dire, envoie-moi 300 dollars.
Wao walikuwa wanapiga simu wanasema tuma vocha za dola 300.
Envoie-moi 200.
Tuma kwa dola 200.
Envoie ça, ça, ça.
Tuma kiasi fulani.
Et le soir, il passe, il me donne l'argent.
Na jioni wanapita wananikabidhi pesa.
C'est pourquoi, quand tu donnes à Dieu, tu vas voir que tes entreprises vont prospérer.
Ndio maana unapotoa kwa Mungu utaona tu biashara zako zinakwenda mbele.
Usikuwa ule wa kukula mali rasilimali yote.
Usiwe mtu ambaye unakula mazao mpaka na mbegu unakula.
Tu dois savoir offrir.
Unatakiwa ujue namna ya kutoa.
Amen. Hein? C'est ce qui m'a permis aussi d'aller aussi de l'avant.
Amen. Ndio hicho kilichosababisha mimi nipige hatua kwenda mbele.
Ayez l'habitude d'offrir, chère femme.
Muwe na tabia ya kutoa wanawake wenzangu.
Ayez l'habitude de donner.
Muwe na tabia ya kutoa wanawake wenzangu.
Mukuwe na tabia ya kulisha wafanyakazi wa Mungu.
Muwe na tabia ya kuwatunza wachungaji, watumishi wa Mungu.
Soutenez l'œuvre de Dieu.
Ninawaambieni nyinyi kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Car la Bible nous dit que c'est l'œuvre de l'Éternel de Dieu qui te bénira.
Kwa kuwa Biblia inatuambia ni kazi ya Bwana itakayokubariki.
Amen.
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 Sema amen.
Amen, chère femme influente.
Sasa amen, wamama wa ushawishi.
Un homme de Dieu. Vraiment, je vous en supplie, entreprenez.
Haleluya. Mimi nawasihi nyinyi muwe wajasiriamali.
Cela vous rendra libre.
Itawafanya muwe huru.
Cela vous rendra libre, libre, libre.
Itawafanya muwe na uhuru na uhuru wa kutosha.
Vous devez seulement savoir que l'entrepreneuriat, c'est un risque,
Lazima mjue tu kwamba ujasiriamali pia kuna hatari, lakini msiache kujishughulisha.
mais n'abandonne pas. Lève-toi et entreprends.
Simama na uingie katika ujasiriamali. Makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu punga mkono wako kama umemsikiliza vizuri. Na wakina baba basi na nyinyi mpunge mikono juu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen. Jamani, mnitazame na mimi basi. Si mimi ndio nilikuwa na tafsiri. Mnamtazama tu yeye jamani. Ndio maana anasema mpunge mkono, hakuna anayepunga mkono mnamtazama. Tumpigie makofi. Haleluya. Makofi makubwa kwa Mungu. Amen. Amen. Hii ya tafsiri. Mungu akubariki sana.
Hii tugawane, hii tugawane.
Weka chini. Amina. Hii hapa ya mtafsiri. Mnaniruhusu niweke kwa pocha au niweke kule? Askofu kutoka Nairobi. Niweke kwa pocha.